Global Exclusive.
Na mtazamaji wa Global TV, tukiwa katika mwezi ule ambao tunaazimisha maadhimisho ya ukimwi duniani ambayo kila mwaka hufanyika Desemba 1. Takwimu zinaonyesha asilimia kubwa ya vijana chini ya umri wa miaka 15 hadi 24 ni waathirika wakubwa wa maambukizi ya virusi vya ukimwi. Tupo na kijana Christina Peter ambaye yeye ameamua kujiweka wazi namna anavyoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, tuweze kujua historia yake ni namna gani anavyoishi na virusi vya ukimwi na anatoa ushauri gani kwa vijana. Mimi naitwa Idi Mumba. Habari yako sister?
Salama, naitwa Christina Peter,
Unaitwa nani? Unaishi wapi?
naishi Igoma.
Tunataka kufahamu wewe ni moja ya kijana ambaye anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Tunaweza kufahamu historia yako?
Ndiyo, mimi ni kijana ambaye naishi na maambukizi, nilizaliwa nayo. Mwaka ambao nimegundua naishi na maambukizi ni mwaka 2003. Baada ya babangu kufariki 2002, mamangu alichukua maamuzi ya kwenda kupima pale Bugando na akagundulika kuwa na maambukizi. Ndio aliposhauriwa alete watoto wake watatu wa mwisho ambaye nikiwepo na mimi. Kaka zangu wawili waligundulika hawana maambukizi, nikakutwa mimi na maambukizi. Challenge zilikuwa za kawaida kwa wakati ule. Maana tulitumia njia nyingi za kunifanya nisiishi na hofu. Nilienda paka LOLIONDO kunywa kikombe ili tu kuonekana kama naweza kupona, lakini haikuwa matarajio mazuri. Changamoto ilianza nilipomaliza shule ya sekondari form 4. Niliacha dawa kwa sababu ya kusemwa na wanafunzi wenzangu. Sister aliyekuwa ananitunzia dawa akawa ananisema kwa wanafunzi. Kuna wengine walinyanyapaa, kuna wengine walinipenda hivyo. Lakini nilipomaliza shule niliondoka Mwanza sababu kwetu ni Sengerema. Nilienda Dar es Salaam, nilifikia tu kwa rafiki yangu ambaye tulikuwa tunasoma naye shule. Kwa wakati ule hakujua kama mimi naishi na maambukizi, kwa sababu kwanza nilikuwa sina kadi, nilikuwa sina dawa na alikuwa hajawahi kuniona na kunywa dawa. Niliishi pale karibia miezi 9. Baadaye kwa kuwa matokeo yangu yalikuwa mazuri, nilijifikiria nikaona kwa nini nisirudi shule, nitaishi hivi kwa watu mpaka lini? Wakati huo nilikuwa nimeshamchukia mama yangu, nilimwandikia barua nyumbani, nikamsema vibaya. Yaani kiukweli Mungu anisamee, hata leo namuomba msamaha tena, japo sasa hivi ashakuwa rafiki yangu. Nilijuta kwa nini alinizaa, nikawa namwambia kwa nini asiniulie tumboni hivyo. Lakini kwa kuwa kila kitu kina sababu, sikujua kwa wakati ule, ndio maana ilinitokea vile. Lakini baada ya hapo nikaamua nirudi shule. Nikawa nimerudi chuo, nilikuwa nasomea masuala ya ticket. Mwaka wa kwanza pia nilikuwa bado siendelei, nilikuwa situmii dawa. Mwaka wa pili ndipo nikawa nimeanza kuugua. Nikapata homa, kikohozi, madonda ya tumbo hayaishi na kunywa dawa hii na hii. Nilikuwa nakaa kwa kakaangu, kakaangu ikabidi anirudishe nyumbani. Siku ambayo narudi kesho yake, nilirudi nyumbani, kesho yake nikawa nimepelekwa hospitali DDH Sengerema. Nakumbuka wakati huo nilianza kuwa na uvimbe shingoni. Ule uvimbe ambao daktari aliutoa wakawa wameuotesha ikagundikana ni goita. Na ikawa pia imegundikana na TB. Nikatumia dawa za TB kwa miezi 6. Nilivyotumia dawa kwa miezi 6 sikuweza kwenda kupima tena kwa sababu ule uvimbe haukuwepo, kwa hiyo haikuwa rahisi tena kujulikana kama TB imeisha au haijaisha. Nikakaa kama miezi 4, nikaja TB ikarudi mara ya pili. Hiyo ikarudi ya kifua. Na hiyo ilirudi mara mbili yake kwa sababu nilienda ICU. Nakumbuka nilienda ICU nilikaa siku 6. Nakumbuka ile, yani mtu anahema mara moja baada ya lisali moja du, afu anarudi tena. Mama alikata tamaa, Alisema mimi ni wakufa. Pia ndugu alikata tamaa, wengine wakawa wanasema wasogee karibu na msiba. Sababu hata daktari alisema hata kama mkimhamisha mumpeleke sehemu nyingine hawezi kupona, mtafikisha sehemu atakuwa tayari alishafariki. Kwa kuwa Mungu hakutaka nife ili nije siku moja nifanye kitu. Niliamka Jumapili nakumbuka hiyo siku. Mama yangu siku hiyo, siku ya kwanza kitendo cha kuamka tu niliomba kuku. Nilitoa supu ya kuku lakini haikunitosheleza, nikaambiwa niongezee. Wameniongezea. Baadaye nesi akawa amemwambia mama, alimuita pembeni akamwambia asilimia kubwa wanaotokaga hoi hivi lazima wafanye wafe, kwa hiyo huyu simhesabu kama atakuwepo. Mama alikuwa hakutaka nilale kabisa kwa wakati ule. Tulisali, alinifundisha nini, yani alinifundisha Biblia nikasoma. Baadaye nikawa nimeomba upako wa wagonjwa, nikawa nimepewa. Kila nikitaka kulala mama ananiambia usilale, usilale. Mpaka saa 6 usiku daktari alivyopita akamwambia hata kama ukimkataza, kama kufa atakufa. Kama Mungu hajapanga kufa mwache alale, kama kapanga mshukuru Mungu kwa sababu kila kitu kina sababu. Kweli mama aliniacha, niliamka pale. Nilivyoamka, yani nilikuwa nimekonda sana sana. Alikuwepo mdada fulani sitamtaja, alikuwa anafanya kazi jeshi Sengerema, yeye ndo aliyenifanya nguvu ya kusimama tena. Nilikuwa nimekonda sana kwa wakati ule, lakini alinifanya nionekane nisijinyanyapae. Alikuwa ananipeleka pharmacy, nafunga dawa, ananiambia twende disco tukacheze muziki. Yani nilikuwa nimekonda sana kwa wakati ule, yani ni mtu ambaye sio wa kumpa matumaini wakati unajua kabisa huyu mtu yani kwa hii hali hawezi kuwa sawa. Lakini alijitahidi kunipa matumaini, akanisimulia. Pia naye alikuwa anaishi na maambukizi, akanionyesha mfano wa watoto wake wamefika chuo, mwingine yuko form 6, yeye anafanya kazi ya famasia. Tena yeye aliambukizwa kwa njia ya kumuuguza mama yake, ndo alipata maambukizi. Pale ndo nikaanza kujifunza kitu, ndo nikabidi niseme ukweli, nilikuwa situmii dawa. Kile ndo nikarudi tena kwenye dawa, nikawa natumia dawa za ARV, dawa za mara nani awamu ya kwanza zikawa zimefeli. Nikabidi nitumie awamu ya pili ambayo naitumia mpaka sasa hivi. Baada ya pale sikutaka kuacha tena dawa. Nimejisimamia vema na nataka nione vijana wenzangu ambao walikata tamaa kama mimi wasimame wima. Kwani nimekutana na changamoto nyingi, niko kwenye mahusiano, naogopa kumwambia mwanaume hali yangu. Wengine nilikuwa na date nao hivyo, lakini nilikuwa naogopa.
Okay. Pole sana. Na tunataka kufahamu kwa kipindi hicho mahusiano ulianza lini?
Mahusiano nakumbuka nilianza nilivyomaliza form 4. Mwanaume huyo alikuwa ni huko kwetu Sengerema, sitamtaja jina. Alikuwa anahisi na alishawahi kuniuliza siku moja, nasikia watu wanasema kwamba umezaliwa na maambukizi. Nikawa namwambia usisikize maneno ya watu, twende tukapime. Sasa alikuwa akiona ule ujasiri wangu namwambia twende tukapime, akawa ananiamini, akawa tena asikilize maneno ya watu. Lakini tulikuwa hatujawahi kudate bila condom.
Na labda baada ya kuja kugundua, kwani wewe ulikuwa na ujasiri kumwambia au hukumwambia kabisa?
Huyo sikuwahi kumwambia, na mpaka tulivyokuja kuachana sikuwahi kumwambia kabisa. Mpaka leo sijawahi kumwambia, make alioa, alivooa tukawa tumekata naye mawasiliano kabisa.
Okay. Kwa baada ya kuachana naye uliendelea na mahusiano na mtu mwingine au mahusiano hukuyafanya?
Nilikuja kupata mahusiano mengine, lakini kwa yule kama sisi vijana, yani yule mkaka nilianza kudate naye kimasiara, ni kama vile unasema nilikuwa na mchuna hivyo. Lakini katika mahusiano tulivyokuwa tunazidi kwenda, mapenzi yakawa yananoga, mwanaume na yeye akawa amenogewa na mimi, akatamani hadi kunioa. Ilivyofikia ile hatua nikawa nimebidi nimuulize mama, nikamwambia anataka kunioa ila sijamwambia nini hali yangu. Mama akaniambia bora umwambie bado mapema kabla mjafikishana kuna nini Kwenye ndoa. Na usipomwambia mimi akija kwangu kutoa mahari nitamwambia, kwa sababu sitataka nikuone unateseka ukiwa huko kwenye ndoa. Kweli yule kaka kwa alikuwa ameshawaambia nini anataka kunioa, alikuwa ameshaanza hadi vikao. Chanzo cha hadi cha yeye kujua, kwa kweli mama alinishauri lakini sikutaka kumwambia. Siku moja nilikuwa make alikuwa yeye ni mtu wa kusafiri, alikuwa akija kwake mimi naenda kwake. Nikienda kwake siku moja akachukua, alikuwa ananiomba shilingi 1000. Alikuwa anataka kumtuma mtoto vocha. Akasema nikimpa 10,000 anaweza asinirudishie chenchi sahihi. Nikamwambia chukua kwenye mfuko wangu wa suruali 1000. Katika kuchukua nilikuwa nimeficha dawa kwenye mfuko mdogo. Akawa amechukua nini ile dawa, akaniuliza, mbona hizi dawa kama vile za kutolea mimba ni za nini? Nikamwambia hiyo suruali kuna mtu alikuwa ameniazima, sio ya yani alikuwa ameniazima, kwa hiyo nahisi dawa itakuwa ni ya kwake. Kwa wakati ule hakuwa na akili ya haraka haraka ya kufikiria wala ya kuniuliza. Alivyoondoka nikawa namwambia kuna kitu nataka nikuambie. Akaniambia si niambie tu kwenye simu. Akasema hamna, siwezi kuambia mpaka nikuone. Akawa yani anajitahidi anafanya jeni hakikisha apate njia ya kurudi. Na kweli alikaa siku 3 wakati ilikuwa sio kawaida yake, akarudi ili atake kujua. Nikamwambia nitakuja tu nikwambie siku moja. Akaniambia si uniambie, unajua nimeacha kazi zangu kwa sababu yako ili uje uniambie hicho kitu ambacho unataka kuniambia. Nikamwambia nitakwambia tu siku moja. Sasa siku hiyo akawa amedondosha memory kwenye sofa. Sasa mimi dawa nikawa nimebadilisha sehemu ya kufichia, sikuficha tena kwenye sofa, nikawa nimeficha kwenye sofa. Sasa katika kutafuta memory akawa amefanyaje? Ameona mfuko wa dawa. Sasa mbona hizi dawa ni kama zile ambazo uliniambia ni za nani? Rafiki yako alisahau kwenye suruali yako na leo rafiki yako kasahau kwenye sofa langu. Kwa kweli niliishiwa nguvu, nikabaki tu nalia, nikashindwa kumwambia. Yaani sikuwa na nguvu kwa wakati kwa sababu hata kwanza nilikuwa bado, yani hali ile kuikubali sana ilikuwa ni bado kumweka mtu wazi kabisa hivi sio rahisi. Nilikuwa nasema sijui bora tu nimuache, lakini moyo bado unampenda. Nikamwambia nitakwambia tu. Mpaka tukalala usiku ananiambia naomba uniambie, nitakuwa sina raha kabisa, naomba tu uniambie nini kinachoendelea, mimi nitakukubalia unavyoishi, wewe niambie una tatizo lolote la kiafya. Nikamwambia hamna. Una tatizo lolote? Hamna. Nakumbuka siku alinitoa out, tukawa tumeenda Bundesliga. Tumeenda Bundesliga, yani akanifanyia ni vitu ambavyo hajawahi kunifanyia. Yani leo bado tu nakataa kumwambia, yani leo nyingine niambie mwambie, leo nyingine niambie yani usimwambie. Mpaka tukarudi nyumbani. Tulivyorudi nyumbani nikawa nimemwambia. Nakumbuka turudi nyumbani ilikuwa saa 8 usiku. Tumerudi nyumbani nikabidi nimwambie tu ukweli. Nikamsimulia historia yangu nilivyopata mpaka ninavyotumia dawa. Akaniambia mbona sijawahi kukuona unakunywa dawa? Nikamwambia nilikuwa naenda kunywa nje. Time nyingine naenda kunywa chooni, sitaki unione hivyo. Akasema sasa kwa nini? Kwa nini usingeniambia tu kweli? Hujaniambukiza kweli? Huwezi amini, aliniambia naenda kupima sasa hivi saa 8 usiku. Aliondoka, aliniacha kwake siku 3 hakurudi. Nikawa namtumia SMS, nampigia simu hapokei hivyo. Akaja akarudi siku ya 3 nilivyomtishia, nikamwambia mimi naondoka. Mimi kwako sijija kwa hujaniacha ili nibaki mwenyewe, nimekuja kwa ajili yako. Ndio akawa amerudi siku hiyo, nakumbuka ilikuwa mchana. Akawa ameniletea zawadi, kaninunulia nguo, vitu vingi. Alikuwa anapenda kunywa, akanunulia waini ambayo haileweshi. Akawa ameniletea waini ambayo naipenda. Tumekaa pale, akaniambia Tina, mimi nitaendelea kukupenda hivyo hivyo, sijali kama unaishi na nini na maambukizi, nitakupenda tu hivyo hivyo. Akawa ameondoka safari zake. Kuanzia pale ilikuwa tunapigiana simu kila wakati, akaanza kubadilika. Alikuwa ananitumia SMS akawa hanitumii, nikimwambia na shida anifai, anisaidii. Nikawa tu mwenyewe nimejiongeza. Kwa wakati huo nilikonda sana, nilikuwa na stress mno. Sababu nikawa hadi nakata tamaa, nasema sitaolewa mimi, nitaishi tu hivi hivi kwa sababu kila mwanaume atakayekuwa namwambia hali yangu atakuwa ananifanyia visa. Kwa kweli nimeteseka sana. Yaani mpaka kuja kusema nitulie tu bila mwanaume, nilihangaika mno. Yule kaka alinitesa mno. Na nilikuwa ndo mwanaume wangu wa kwanza kumpenda kuliko wanaume wote. Niliumia sana. Hivyo baadaye Ndio tukawa tumeachana hivyo mpaka leo. Nikabidi tu nibaki mwenyewe. Lakini nikawa nafuatilia hata status za rafiki zangu ambao tuko nao club moja, wakawa wananiambia mimi siwezi kumwambia mwanaume hali yangu, nimwambia niache. Mwingine anaenda kwenye mahusiano sasa hadi anaolewa, akishaolewa anazaa mtoto, mwanaume ndo anakuja kujua anaachwa. Nikawa najiuliza hivi tutaishi hivi mpaka lini? Nikabidi nibebe ujasiri sasa. Kila mwanaume alikuwa akinitongoza, sijali kanitongoza lini, kanitongoza, nilikuwa namwambia mimi naishi na maambukizi. Wengine niliona ambao walikuwa hawana nia, waliondoka. Mwingine akawa ananiambia wewe ulivyo mzuri hivyo, unaweza kweli ukaniambia unaishi na maambukizi, unanidanganya tu ili unikatae. Nikamwambia sawa, hata ukitaka twende tukapime twende, hata ukitaka nikuoneshe dawa zangu nitakuonesha, hata muda wangu wa dawa huwa unakuja unanishuhudia. Yaani hawaamini. Mwingine akawa anatumia SMS kila siku, hivi ni kweli? Baadaye nikaja nikaona wanaume wote ni waongo tu, nikasema nitaishi mwenyewe. Kwa kila mwanaume alikuwa akinitongoza ananiambia nitajioa, kwani nakosa nini? Kama kazi naweza kufanya, najihudumia ninachojisikia kufanya, nakula chochote ninachofanya, kodi ya nyumba naweza kulipa. Mwanaume wa nini? Kiukweli sifikiri kuwa na mahusiano kwa sasa hivi. Yaani huo ndio ukweli wangu.
Labda kwa huyu mwanaume ambaye ukaa naye muda mrefu, baada ya kwenda kupima majibu yake yalikuwaje?
Sijawahi kufuatilia na wala sijawahi kumuuliza before, nilikuwa sijawahi kumwambia hali yangu mpaka leo, na muda mrefu sana sijawasiliana naye, lakini niliwish nimuombe msamaha na nimwambie ukweli, lakini sijui yuko wapi na tulipotezana muda mrefu, hata namba yake sina.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV, huyo ni Christina Peter ambaye anasimulia historia ya maisha yake na namna anavyoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Sasa hivi ana umri wa miaka 22. Amezaliwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi na anaishi kama ulivyomsikia. Ni somo kubwa sana la kujifunza kutokana na historia ya dada huyu Christina. Sister, kipi ambacho kilikuvutia au kukusababisha kuamua kujiweka wazi?
Kwanza sitaki kumuona kijana positive anateseka na mapenzi, kwa sababu naamini ukimweka wazi mwanaume bado mapema au kabla hujafanya naye sex, kama anakupenda atakupenda na atakufanyia kile kitu ambacho unajisikia kufanyia kwa mwanaume yoyote. Shida positive wengi wa kike hatutaki kuwa wawazi. Pia wanawake ambao ni negative au mabinti ambao ni negative wanapenda kutembea na baba wakiwaamini kwamba ni wazima, lakini wengi ni waathirika wa maambukizi. Sasa naumia sana nikiona mdada, kwa sababu pia nafanya kazi ya ushauri Bugando, nakutana na challenge hizo, nakuta mdada mdogo anakuja na maambukizi, namuuliza katoa wapi, anakuambia nimeambukizwa na mwanaume, alikuwa na hela, alikuwa ananihudumia vizuri, kwa hiyo nilikuwa sina uwezo wa yaani kutokumwamini. Kwa hiyo najisikia vibaya kuona mdada anakuja kuharibiwa ndoto zake bila yeye kujua. Pia mwingine anaolewa, anajitunza, unakuta kajitunza huko akija kufika kwenye ndoa anakutana na maambukizi. Kwa nini itokee hivyo? Kwa nini watu tusiwe wawazi? Maana najua tukiwa wawazi hata maambukizi mapya tutayapunguza, kwa sababu naamini kama mwanaume au mwanamke ambaye ni positive, kama ataweza kumwambia mwenzi wake kwamba yeye anaishi na maambukizi, ni tayari anampenda, ni atamlinda. Na pia mtu akitumia dawa zake vizuri ana asilimia kubwa ya kutokumwambukiza mtu huyo. Sasa kwa nini tuwaambukize au kwa nini tunafanya hivyo? Kwanza nataka vijana wote au watu wote ambao wanaishi na maambukizi waweze kusema wanaishi na maambukizi, cha kwanza. Cha pili, natamani watu wafikishe malengo yao ambao wanaogopa hata kwenda kuchukua dawa kliniki, wanatuma watu, wanatoa hela. Kwa nini ufanye hivyo? Ni sawa na kujinyanyapaa. Kwa nini usisimame wewe kama wewe? Na napenda pia kuwasaidia wale ambao hawana elimu ya maambukizi. Naona elimu hata kwenye jamii bado haipo. Ipo hospitalini, hasa kwa wale positive ambao wanahudumia au wanatembelea kwenye nini? Kwenye klabu haya, ambao hawana klabu vijijini, wanapataje elimu?
Au watu wazima pia ambao hawana klabu au hawapati elimu ya kutosha, ni kwenda kuchukua dawa na kuondoka. Vitu vingine wanavijulia wapi? Kwa hiyo tunatamani au tunawish tuwafikie wale wote ambao wako vijijini. Tunatamani tupate wadhamini, tufungue kipindi ili tuone watu wengi wakitaka kujisema wao wanaishi na maambukizi kama mimi nilivyosema. Awe wapi, awe wapi. Hawezi kuwa tu unaweza kusema naishi na maambukizi ili tatizo lionekane kama nini la kawaida, kama magonjwa mengine. Mtu anaogopa ukimwi, lakini haogopi kisukari, haogopi kifua. Kwani yale magonjwa mengine yana nini hadi asiogope na hili lina nini? Kwa sababu ukimwi sasa hivi upo kila nyumba. Unaweza ukaukwepa kwa kujitunza, lakini ukaja ukapata ukiwa ndani. Kwa hiyo yote hayo yanapatikana. Kwa hiyo tunaomba wadhamini kama wanaweza kutusaidia au wanaweza kunisaidia mimi kuwasaidia vijana wenzangu waweze kusimama na tuweze kutokomeza maambukizi mapya hasa kwa vijana wa kike. Tuweze kusema ndio, kwanza najivunia kuishi na maambukizi, pia najivunia kunywa dawa zangu vizuri, kwa sababu ukishajivunia na ukishajikubali vitu vyote unaviweza. Hata mwanaume akija kukutongoza akakuona unajiamini katika kukubali hali yako, hawezi kukuacha. Yaani natamani niwasaidie vijana wenzangu, sababu sitaki kumuona mdada tena analia sababu ya maambukizi. Na sitamani kumuona hata mtu mzima au mama analia sababu ya maambukizi. Na naamini kile kitu ambacho Mungu amempatia, alimpa sababu alihisi anaweza. Lakini wengi hatuna elimu hiyo, na maambukizi sio labda ni kwa njia tu ya kufanya mapenzi, hapana. Unaweza ukauguza, ukapata ajali. Yaani kuna njia nyingi za kufanya ukapata maambukizi. Na wengi wakiambiwa wanaishi na maambukizi wanahisi labda wataona malaya. Hapana. Mbona kama mimi nimezaliwa nao, mimi nilifanya dhambi gani? Nilipata nikiwa sijielewi kabisa, nikiwa tumboni mwa mama yangu. Nilifanya dhambi gani mimi? Kwa hiyo siwezi kulaumu, kwa sababu najua kila kitu kina sababu na Mungu alinipa ili nifanye kitu. Kwa hiyo naomba wadhamini wanidhamini kama watajitokeza na nia kabisa ya kuwasaidia vijana wenzangu na watu ambao wanaishi na maambukizi.
Naam, mtazamaji wa Global TV, ni historia ya kusikitisha kabisa ambaye ni dada ameamua kujiweka wazi kwamba anaishi na virusi vya ukimwi na aliambukizwa tangu alivyozaliwa mpaka hivi sasa anaendelea kuishi nayo, na lengo lake kubwa au nia yake kubwa ni kuhakikisha kwamba maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi yanatokomea kwa vijana ambao ni waathirika wakubwa pamoja na watu wazima. Kujitokeza na kujiweka wazi ni kuhakikisha kwamba anafikia kila kijana wa Kitanzania ili kuweza kupata elimu hii na kupata uelewa. Mimi naitwa Idi Mumba. Endelea kufuatilia Global TV Online.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.